Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY. Tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza bwana kutia neno kuhusiana na kitu ambacho amekiandika Fantana kupitia page yake ya Snapchat siku ya jana kwamba yeye hatolipa kisasi kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya kumuoa Zuchu. Tunafahamu Fantana alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz since kule kwenye ile mishe ya reality show ya Young Famous and Africans, na Rita akaja kututhibitishia hilo kwamba walikwenda South Africa na Diamond Platnumz, Rita alikuwa period, Diamond akaenda kulala kwa Fantana. Sasa hapa sio nyumbani kwa Fantana by the way, kwenye chumba alichokuwa Fantana amefikia hotelini walipokuwa amefikia na Rita. Sasa baada ya Diamond bwana kumuoa Zuchu, Fantana ameandika kupitia akaunti yake ya Snapchat kwamba hatolipa kisasi kwa sababu anaamini daima katika maisha ya Diamond Platnumz hatokuja kumsahau Fantana. Anasema na hiyo Fantana kwake inatosha kabisa. Anasema no revenge, sitolipa kisasi kwa sababu naamini daima jamaa hatonisahau mimi katika maisha yake, na hiyo kwangu inatosha. Katika story bwana akaja akasema kwamba kumekucha, raha ya umbea ujue na Kiingereza. Anasema naombeni mnitafasiria amemaanisha nini. Fantana akapata taarifa ya Diamond kuoa. So huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Yani kuchomeka simu tu na kwenda kukojoa uso wa mbuzi. Fantana naye ashachafua hali ya hewa. Insta ya moto jamani, siku hizi saba. Yani tumetoka Ayomitide Diamond Platnumz Karen, saizi tuko na Fantana. Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli, kwa sababu kwamba nyie hangaikeni tu lakini mimi nipo kwa Gwajima na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan hapa kwenye utekaji mpaka nijue mwafaka wake. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema hivi hakuna kulipiza kisasi sababu kwamba sababu hutowahi ni sahau na hilo linatosha. Huyu akaja akasema linakutosha au kutosha maana kwamba linalokutosha au kutosha, maana wengine tunasoma comment ndo tuelewe. Jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba ukiwa mwepesi unapata friji yako leo, okay? Mange Kimambi atakuwa ameongea na Fantana, sio bure. Huyu akaja akasema kwamba wote wanaojigonga kwa Diamond Platnumz kiboko yao ni Zuchu. Zuchu amepiga kwenye mshono, Zuchu fumua kabisa mpaka waombe ma. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona analazimisha akumbukwe. Huyu akaja akasema changamkeni jamani. Huyu akasema kwamba kasema hawachezi ng'o. Huyu akaja akasema pia kwamba hajui Kiingereza vizuri huyo. Anasema kwamba kuiandika, ona alivyoandika utadhani mtoto mchanga, wivu unawasumbua tu. Huyu akaja akasema ameandika hivi, hakuna kulipiza kisasi kwa sababu kwamba hautawahi kunisahau na hiyo kwangu inatosha. Huyu akasema kwamba mwambie kaka yetu tunamuelewa sisi na wabongo tunajijua sie, mdomo na akili kwamba haviongei vitu vinavyo match. Sijui maana gani huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba leo kazi yangu ni kutafasiri tu. Haya, huyu anasema hivi, mimi nimesamehe kila kitu ila hakikisha mnakuwa makini barabarani, wewe na huyo demu wako, gari yangu haina breki. Asante. Huyu ni mjinga kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba amesema hivi, hakuna kulipiza kisasi kwa sababu hutawahi kunisahau na hiyo kwangu inatosha. Huyu akaja akasema pia kwamba hakuna kulipiza kisasi kwa sababu hutowahi kunisahau na hiyo kwangu, na hilo kwangu linatosha. Huyu akaja akasema huyu dem bwana ni mjinga kweli kweli. Sasa anatutishia rungu kwamba sasa anamtishia rungu wa taifa letu. Anasema kwamba ukishavuliwa nguo na mwanaume hata uongee nini hai make sense.